Mungu wako anatisha.
Hey!
Mungu wako anatenda.
Hey, mighty name of Jesus.
Umepima vipimo kwa madaktari, wamekupa taarifa zisizopendeza hapa uwanjani ama huko nyuma. Kwa wale wenye vipimo peke yake, nitakuja kuombea watu huko, kwa hiyo usinifuate huko. Kwa wale wenye vipimo peke yake, njoo usimame hapa mbele yangu ukiwa na vipimo vyako. Wale mliopima sukari, mliopima pressure, mliopima HIV, mliopima magonjwa mbalimbali, una vipimo havieleweki, kimbia haraka. Mungu hana saha. Akisema yeye ni Bwana akuponyaye, amemaanisha na amemaliza. Kwa hiyo kama una wasiwasi juu ya nguvu zake, shetani anakuambia huna imani ya kutosha. Imani unayohitaji kupona ni ile iliyokuleta hapa uwanjani huu usiku. Kama umeweza kutoka ulikotoka ukaja huu usiku hapa, hiyo imani inatosha kuponya ugonjwa wowote. Imani si kitu kigumu. Kama uliamini kwamba ngoja niende kwenye maombi leo, kwenye huu mkesha niende huko, hicho kilichokuweka kwenye hii baridi ya usiku huu kinatosha. Umefanya linalotakiwa kufanyika kimaandiko na kibiblia. Umeamini, ndio maana umekuja hapa. Kama usingeamini usingekuja hapa. Na kile kitendo chako cha wewe kuja hapa ndio imani inayotosha kukuponya wewe. Sijui umepima nini, lakini huo ugonjwa mwisho wake ni mwaka jana, sio huu. Huu tulioingia hakutakuwa na mgonjwa hapa. Tutakuwa na sherehe baada ya hapa, tutakuwa na michezo, nyimbo na vitu vingine, ila ngoja tuingie kwenye matendo ya Mungu kwanza, si ndio? Ama watu wamechoka waende nyumbani, tumuone Mungu na kazi zake, alafu tuingie kwenye sherehe, si ndio? Ikiwa umekuja hapa, umekuja na kiziwi hasikii, ama ana tatizo kubwa la masikio hasikii, moja ama mawili, njoo mbele. Uje kwa hali ninazoziita peke yake. Ikiwa umekuja na kipofu ama mtu mwenye shida ya uono, hao ni vizuri, njoo mbele. Shida ya kuona, shida ya kusikia kubwa, njoo mbele. Yesu amekusikia na atakutoa mzigo wako. Huhitaji kujikata na nyembe, Mungu wetu sio Baali. Huhitaji kujinyonga, huhitaji kujiua, usitamani kufa. Atakuponya leo. Kitendo cha kuja hapa kinatosha kuonyesha kwamba umeamini. Mengine ni ziada, ila umekuja hapa umeamini. Tazama
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Mikono yako ikiwa juu. Baba, asante kwa ajili ya hawa wenye vipimo na wale wenye shida ya kusikia na kuona. Nasimama kwenye agano ulilonipa wakati umeniita, Ukiniambia kila wakati utakapokuwa ukiombea wagonjwa nitakuwepo mwenyewe kuwaponya. Tena ukaniambia nakupa injili ya miujiza, nenda ukaponye watu wangu. Yesu, thibitisha hilo agano kwamba ni kweli na ni amina. Kila mwenye ukimwi na HIV iyeyuke saa hii kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Cancer. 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 Wasaidie hao.
Nyota yako imechukuliwa. Nyota yako imechukuliwa.
Uvimbe wowote. Uvimbe wowote. Goita, fibroid. Uvimbe wa aina yoyote, na kuita kwa jina lako, kwa jina la Yesu, tweka, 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 tweka. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. We sukari, diabetes, na rafiki yako pressure, nani aliyekupa mamlaka juu ya mwili huu? Sukari na pressure, unasubiri nini kwenye mwili huu? Moja, waangalie au wasaidie. Mbili, tatu, go! Go, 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 go. Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. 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 We sukari kaa nomo. We pressure kaa nomo. Matatizo ya figo. Figo. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Na kupiga. Mwachie mtu huyu. Saa hii. Moja, mbili, tatu. Tweka kwa jina la Yesu. Tatizo la moyo, mifupa, mishipa, akili, mwili, miguu, ubongo, uti wa mgongo. Unasubiri nini? Unasubiri nini hapa? Unasubiri nini hapa? Unasubiri nini hapa? Fire of the Holy Ghost. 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 Fire. Wasaidie, wasaidie. Pillar of fire. Kimbia hapa mbele wasaidie watu. Pillar of fire. Kimbia huku mbele wasaidie watu. Tusaidie fanya kazi ya ushering. Pillar of fire wote. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Haya, mwachie huyo hapo. Saa hii. Saa hii. Saa hii. Sina muda wa kupoteza. Saa hii. Yeyuka ukapotelee mbali. Mwenye magonjwa ya yoyote ya akili, fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Mwachie huyo. Nakuja kwenye ukombozi, sijafika huko bado. Nakuja kwenye ukombozi. Natangaza utakaso wa mwili wako kuanzia unyayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa chako. Yoyote mwenye shida yoyote inayeyukia saa hii madhabahuni kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Aya, mwachie saa hii, ili mamlaka ya serikali ya ufalme wa mbinguni ikisema ni mara moja. Moja, mbili, tatu, nenda kuzimu Sirudie tena huyo. Jesus mighty name. Thank you Lord. Kila mwenye ulemavu wa aina yoyote unakwenda kufunguliwa leo. Wale mwenye tatizo la kusikia ama kuona, nyosha mkono juu. Kusikia na kuona, nyosha mkono juu. Kama hasikii, inua mkono kwa niaba yake ama muinue juu mkono wake. Nisikilize. Kama hasikii, wewe ndio umemleta, muinue mkono wake juu ama jiinulie mkono juu kwa niaba yake. Yesu, nakushukuru kwa sababu siku zote umenisikia nilipokuomba na hata sasa unasikia. Fungua masikio yaliyofunga yote yafunguliwe saa hii. Nazibua kila sikio lililofungwa. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Rapa ya mantesia lakatos shelia kazos. Sikio hilo ukiliwekea kidole hicho lifunguke kwa jina la Yesu. Inua kidole chako kuelekea kwangu na kikutanisha na nguvu ya Mungu, likiingia kwenye sikio lisilolisikia lisikie. Weka kwenye sikio lisilosikia, kama ni mtu asikie kabisa, weka kwenye masikio yake. Yafunguke saa hii kwa jina la Yesu. Yafunguke saa hii kwa jina la Yesu. Ikiwa huoni, nyosha mkono wako kwangu na shida ya macho, ama huoni kabisa, ama umekuja na mtu haoni kabisa, nyosha mkono wako kwangu. Nguvu ya Mungu ikutane na huo mkono. Ukikutana na macho yako, huu mkono ukutane na mkono wako, na mkono huo ukikutana na macho yako au macho yasiyoona yafunguke usiku wa leo, ili Mungu athibitike kwamba yeye ni Mungu, katika jina la Yesu. Waponye wote Bwana, katika jina la Yesu. Weka kwenye macho yako mkono huo, ama macho yasiyoona, in the name of Jesus. 1, 2, 3, open.
Funguka.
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 Clear out in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu uwe huru.
Takasika saa hii, uone sawa sawa in Jesus name. Jikague. Ukiwa umepata ushuhuda, simama mkono wangu wa kuume hapa pembeni ya hii screen. Ikiwa umefunguliwa, ukiwa umeshapona, wale msiosikia, wale msioona, nenda huko pembeni ya screen, hakuna speaker, ili ujikague. Kama hawezi kusikia, nenda naye huko pembeni ya speaker, nyuma ya speaker zisizosikika, umkague. Wale wa vipimo, nyosha vipimo vyako juu. Yoyote mwenye mateso yoyote ya vipimo, kama ni uzito wa juu sana kupita kawaida, umejaribu kuushusha haushuki, na uamrisha saa hii ukae mahali pake katika jina la Yesu. Kama ni wa chini hautaki kupanda, saa hii na uamrisha upande ukae mahali pake katika jina la Yesu. Na kama ni matatizo ya pressure, sukari, HIV, ukimwi, utasa na mashida mengine mbalimbali ulioandikiwa na madaktari, ninatamka afya kamilifu saa hii na dakika hii kwa jina la Yesu. Nafuta hiyo ripoti ya daktari, naandika ripoti ya Mungu kwenye afya yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Kuna nguvu ya uponyaji imeshaachiliwa. Ikiwa unataka kupima hapa hapa, nitakuruhusu uende ukapime. Mwache huyo saa hii. 1, 2, 3. Go! Jesus mighty name. Thank you Jesus. Thank you Lord. Sikaramandes. Nenda kwa ushindi, nenda kwa ujasiri. Nenda kathibitisha iwe uponyaji wako. Wale wa macho, wale wa masikio, kaa mkono wa kule ukajikague.
Alafu kuna wachungaji kule utakutana nao, utawaambia nini kimetokea.
Baba, Mungu wako anatisha.
Ndio.
Mama huyu amekuja mahali hapa akiwa na mateso ya miaka 4, jicho lake moja lilikuwa halioni kabisa. Saa hii mara baada ya maombezi anaona na ametoa na miwani yake kabisa aliyokuwa ameivaa kwa miaka 4 mizima. Baba,
Mfalme wake uje. Mimi kwa majina naitwa Vera kutoka Arusha. Nilikuwa na shida ya macho kwa muda wa miaka 4. Namshukuru Mungu wa Dr. Ikera kwa sababu leo nimeshikia miwani juu, jicho langu limeona.
Kwa muda wa miaka 5 mama huyu alikuwa hawezi kusikia sikio moja la kushoto.
Miaka 5.
Miaka 5 baba.
Alikuwa hawezi kusikia.
Sikio la kushoto alisikii kabisa.
Nini kimetokea?
Baada ya maombezi hapa sikio lake linasikia na anasikia vizuri kabisa.
Nina miaka 5 sikio langu lilikuwa lisikii. Baada ya baba kufanya maombezi, sikio hili linasikia vizuri vizuri kabisa. Yaani hapa ninasikia kila kitu.
Baba, kuna ushuhuda mahali hapa. Mungu wako anatenda baba. Mama huyu kwa muda wa miaka 5 alikuwa kipofu, alikuwa haoni.
Mighty name of Jesus. Mwache huyo. Mwache. Usimrudie tena. Ndio.
Alikuwa kipofu kwa muda wa miaka 5.
Miaka 5.
Ndio baba, alikuwa haoni kabisa.
Baba, mama huyu alikuja hapa anahitaji uzito wake upungue. Mara baada ya maombi anarudi tena kwenda kupima pale pale na daktari yule yule aliyempima, kilo zilikuwa 116, sasa hivi zinasoma 105. Kilo 11 zimeondoka.
Kilo 11 zimeondoka.
Kilo 11 zimeondoka.
Usiku huu. Usiku huu.
Usiku huu.
Makofi ya Yesu yameenda wapi?
Nimekuja hapa katika viwanja hivi, nilikuwa napima uzito niangalie uzito wangu umekuwa kiasi gani.
Ndio.
Lakini nilivyopima nikakutwa na 116. Sasa hivi nimeenda tena kupima kucheki kama umepungua kiasi gani, nimekutwa na 105.
Kwa hiyo zimeondoka kilo ngapi?
Kilo 8.
Kilo 11.
11.
Zimepungua kimiujiza.
Ndio.
Usiku huu huu. Kwenye mkesha huu huu. Makofi ya Yesu yameenda wapi? Jamani, kama uzito unaweza maana hakuna jimu wala chakula wala kidonge cha kuondoa uzito. Usiku huu kilo 11.
Man of God,
Lakini zinaondoka kwa sababu kama matatizo yanaweza kuondoka na uzito unaweza kuondoka. Na kama uzito unaweza kuondoka, basi mateso yoyote ya 2023 yameondoka, wala yatajirudia tena kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, Mungu wako bado anatisha.
Iko wapi mama? Unatokea wapi? Umetokea matindi gani? Ndio. Shida yake kufanya mfuko wake wa magonjwa. Unaumwa na kila kitu. Yaani wewe ile kipi hiki hauna kitu kimoja kinachokuuma. Unaumwa kila kitu. Fire in the name of Jesus. Inuka. Sukari, pressure, moyo, sijui vidonda, sijui nini. Matiti, uvimbe. Leo kufanya kuwa mfuko wa magonjwa. Ninauondoa saa hii. Wewe sio mfuko wa magonjwa. Wewe ni mwili, mwili wako ni hekalu la Yesu. Ndani yako unabeba uzima na unapona sasa hivi hapa, na mauvimbe yanayeyuka sasa hivi hapa. 1, 2, 3. Asante Yesu. Jikague. Jikague. Thank you, Jesus.
Upako bado unatisha baba. Kilo bado zinashuka. Mama huyu amekuja kumtukuza Mungu wa madhabahu takatifu, kwani anasema mwanzo alivyokuja alienda kupima mahali pale sehemu ya kupima, alikuta ana kilo 84 na alitaka zipungue. Baada ya kurudi kwenda kupima mara ya pili, amekuta 6 imeshuka, ana kilo 79 baba.
Kilo 6 zimeondoka.
Kilo 6 zimeshuka baba.
Usiku huu.
Yes daddy.
Makofi ya Yesu yameenda hapa.
Ufalme wake uje.
Mighty name of Jesus.
Kwa majina mimi na
Mighty name of Jesus. Come. Fire In the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Mwache sasa hivi. Ni amri, sio ombi. Naachia maisha yake na karia yake ulioharibu. 1, 2, 3. Jesus name. Thank you Lord. Mefunguliwa binti yangu. Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Abigaili Elnema kutoka kule Same. Nilikuja hapa kupima uzito ulikuwa 84, lakini kwa muda huu ndio
Usiku huu ulipokuja kwenye mkesha ukapima uzito ulikuwa ngapi?
84, na zimepungua zimefika 79.
84. Baada ya maombi zimepungua, zimekuwa kilo, na watu bado wamekunja mikono, wapigie Yesu makofi.
Ndio 79.
Makofi ya Bwana Yesu yako wapi? Sikiliza, kama kilo zinaweza zikaondoka na matatizo yanaweza akaondoka. Naamrisha matatizo yako yote yaondoke saa hii kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Come, come here, come here, come here, come here.
Baba
Fire in the name of Jesus. Come. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Ina muda na wewe. 1, 2, 3. Kwenda. Simrudie tena. Achia watoto wake na familia yake.
Baba, Mungu wako anatisha.
Hey!
Mungu wako anatenda.
Hey! Mighty name of Jesus.